Usije ukashindana na mtu ambaye ametengeneza kibali. Wewe huwezi kuja unakula mwenyewe kuanzia Januari mpaka Disemba. Haujui, wewe ni shangazi, haujui mtoto wa kaka yako hata kidogo. Analiwa na funza kijijini. Acha mtoto wa kaka yako ni mbali. Ngoja nikuambie tena, mangi tirima. Hata mtoto wa baba yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa kaka yako mbali. Kuna watu wako hapa kweli kabisa, baba na mama wamekusomesha kwa shida, wamekulea kwa tabu, kwa kufanya vibarua. Umepata pesa, umejenga nyumba, umeweka tiles mpaka barabarani, mpaka kwenye milango, uko nje kwenye ukuta umeweka tiles. Baba yako na mama yako kijijini, ninavyoongea hapa leo, wana, yani my God, mvua imenyesha kama leo, huyo mzee anaweza akaanguka akavunjika. Yani hapo nje hapana tiles, hapana paving. Wewe umeweka paving mpaka kwenye mabanda ya nguruwe kwenye project zako. Alafu ukiona mambo yote, huyo bibi anawasha mpaka leo. Kuna gesi huku duniani, kuna teknolojia, kuna maisha, hata kumwekea mfanyakazi. Wewe unao mahouse girl watatu. Mama yako mzazi aliyekulea pale kijijini hana hata house girl, bado yuko peke yake, anaenda kuokota kuni mwenyewe, anapika mwenyewe. Utaniambia ukimpelekea gesi itamlipua? Mwekee na mtu wa kumwashia hilo jiko la gesi. Alafu ukishaona mambo yote amekuwa blocked, unakuja sasa kuna maombi ya upako, kuna keki ya upako. Wo mandede. Alafu unakuja hapa, mchungaji, nimekosa kibali. Machozi ya mtu wa karibu na wewe kama mama yako anayelia. Leo tuna assignment ngapi kwenye familia? Ni ipi ambayo umesema Mungu ukinipa hizi fedha katika maombi haya siku 40, Mungu ukinibariki nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Hata Yakobo hakubarikiwa kwa sababu tu alikuwa amebarikiwa na kuwekewa mikono na ile baraka ya Esau. Alipokuwa njiani, alipolalia jiwe, aliweka nadhiri. Anambia, Mungu ukinipeleka nikila nikinywa na ukanipa chakula nikala na mavazi nikavaa, ukinirudisha nyumbani kwa baba yangu salama, hapa nitalijenga kanisa, nitasimamisha hekalu, na katika kila utakalonipa nitakutolea fungu la 10. Yakobo ndio kilichosababisha mafuriko ya baraka katika maisha ya Yakobo, na akapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Hebu inua mkono wako pamoja na mimi.